Wachinjaji wa ng'ombe na mbuzi katika machinjio ya Vingunguti jijini Dar es Salaam wamegoma kuchinja kwa madai ya kupandishiwa ushuru kutoka shilingi 5,000 hadi 21,000 kwa ng'ombe mmoja kuanzia leo. Tupate taarifa zaidi.
Ongezeko hilo la tozo linadaiwa kuongezeka kutokana na sheria mwaka 2013 iliyopitishwa, ambapo kiwango hicho kimeonekana kuwa kikubwa hasa kutokana na machinjio hayo kufungwa kwa zaidi ya miezi mitatu na mamlaka ya chakula na dawa TDFA kupitisha ukarabati baada ya kubainika kuwa hatarishi kwa walaji wa nyama kutokana na uchafu. Naibu meya wa manispaa Ilala amesema mgomo huo unaweza kusababisha bei ya nyama kupanda kwa vile machinjio hayo yanategemewa kwa zaidi ya asilimia 80 na wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Hii tozo imepandishwa kwa mujibu wa sheria na Baraza la Madiwani 2013. Lakini watu hawakuzingatia hali halisi ambayo ilitokea, kwa sababu wa vijana machinjio ilifungwa zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu. Wengi wamepoteza mitaji. Sasa haiwezekani ghafla tu ukaja ukawapandishia ukasema tunaitumia sheria ya 2013. Ni jambo ambalo itakiwa tulipitie mapema ili tuweze kuwapa kukubaliana nao kwamba walipe kiasi gani, lakini kwa kodi hapa inaumiza sana.
Hata hivyo, meya wa Ilala Charles Kuyeko amewataka wafanyabiashara hao wa nyama waendelee kuchinja kwa gharama ile ile ya 5,000 huku suala la kuongeza ushuru likiangaliwa upya.
Niwatangazie wale waliogoma kuchinja ng'ombe kwa sababu ya kupanda ushuru, ni waruhusu waendelee kuchinja mpaka pande zote mbili au tatu zitakapokutana. Wao tutawatafuta, tukutane nao, tukutane na wataalamu, tukutane na mkurugenzi na madiwani, tuweze kulizungumzia hilo swala na kulipatia ufumbuzi. Lakini sasa hivi waendelee kuchinja kusudi wananchi wasiathirike kukosa kitoweo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.